Wananiita PR mkipenda Presenter Ramsey, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu. Watch video, comment, share, subscribe. Cha muhimu na click kwenye ile notification bell ili wakati wowote tunaweka kipindi unakuwa wa kwanza kukipokea. Niko katika maeneo fulani hivi amazing na niko na mwanadada ambaye ningependa tupige naye story, ila ningependa tu ajitambulishe au aambie anaitwa nani.
Oh, kwa majina naitwa Mary Proud. So niko na story na nataka kupeana. Nilikuwa nafanya kazi Westlands, nilikuwa nafanya kama waitress.
Westi.
Yeah, Westlands, Westi. So kazi yangu ilikuwa kama waitress na customers walikuwa wanakuja na waserve vizuri, wanafurahia venye na waserve. So ika happen, kuna this one guy.
Hiyo ni mwaka gani?
It was around 2023. Sasa kuna huyu client alishinda amekuja that year. So akikuja mi namserve na nafurahia venye namserve. Actually venye nilikuwa humble and all the stuff, so anafurahia. So ika happen akaanza kunitip na hey, alikuwa ananitip tip safi, like safi.
Dumob.
So at that time alikuwa ananitip, at least napata vitu zenye hadi ndajimanage and all the stuff, pia kukaa poa.
Kapesa kakaanza kuingia kichele.
Kichele ama kichele. So ikaanza kuingia, like inaingia vifiti kabisa. So mi nikaona like maybe ako serious and all the stuff. So ikafika time akaniambia, je, tukakuwa connected ile kabisa, like sa tumeingiana vibaya sana. So akaniambia, so girl, today I want us to meet, like ikue, akaniuliza kama unataka public ama private. Mi kaambia cause itakuwa first meet up, acha tu ikue public. So tukaenda tukameet.
Kwani alikuwa jamaa wa Kisumu? Unajua watu wa Kisumu ndio wanakuanga hivyo caring.
No. Nikisema tip, bro, ni white nigga. Ni white dude.
Mzungu.
Eh, eh. Like ni mze nyororo yo, ukiangalia rangi, like alikuwa white. Hadi saa zingine naogopa kusema like I'm having a white guy 'cause siamini. Aya, so ika happen, tukaenda date. Alikuwa anaitwa Alexandra. Tukaenda date. Akaniambia ni order some food, I did. Tukaanza talk. To me nafikiria tukienda talk ni mambo na relationship.
Ulikuwa ume-expect, unangojea.
Guess what? Mi ile nilikuwa niitane ruracio home. Ati ye naenda ruracio naolewa. So in the deal is so great thing choice because that white dude for all the people you know we trust set na limit, but so mi nikakuwa like maybe he's willing, maybe it's true, maybe it's reality.
Ukaona ndoa ndio hii.
Ndoa ndio ndoa ama ndoa. Hadi niko karibu kuita wamama wakuje cause hey, hiyo chance haungeipoteza. So that dude akakuja, tukaanza kuongea, tukaanza kuvibe, tukamaliza kula and all the stuff. So akaniambia to me, yes, ningetaka relationship na wewe, but sana sana me I want a kid.
Anataka umzalie after mmeoana ama?
Zit Joanna hatuja date, amekuja tu
Like anataka umzalie mtoto after amekuoa ama?
alikuwa anataka tu nimzalie mtoto. And guess what? Alikuwa nilipe.
Pesa ngapi?
Sijui ni mention itakuwa show off ama, but
Mention tu wasikie, unajua wanafikirianga hizi biza ziko.
oh, ziko ni real. Imagine alikuwa nipe like 5 million.
Milioni 5, 5. Like 1 2 3 4 5.
1 2 3 4 5, like 5 million.
Huyo ni mtoto mmoja tu.
Huyu ni mtoto mmoja.
Unamzalia alafu unalea ama bado ni yeye anamlea?
Tunafika hapo, chill.
Ah, okay.
So akaniambia je nimzalie. Damu ya Ukikuyu ikaingia. So je venye cute na like yo tunajulikana kwa kupenda do na si mbaya, we love money.
Umeanza kupiga mahesabu zako tu kwa hiyo 5M.
Hesabu zinaingiana, niko like, Mary, we ni waitress. Ah, fikiria unataka aje? Ah, mi nikamwambia kwanza, nikamwambia give me time, I think na at least hata asione na give in ile like niko desperate, because wengine wanaweza kuchekia uko desperate alafu mi nikamwambia I'll think about it. I mi nikaona si think, siku think hapo hapo, nikamwambia chike tufanyaje, I'll just do it. I'll just do it.
Ukamwambia tu hapo hapo.
Ni hapo hapo.
Na reaction yake ilikuwaje wakati ulimwambia tu hivyo immediately?
Alikuwa like happy cause I think alitry maybe, alafu amekuwa akiniona sasa pia ile kuniona na venye niko humble, mbona huyu asikuwe mama ya watoto wangu, like that question. So mi ni nani? Nikamwambia sawa, wait, let's do it. Hata siku think mara mbili. Kaniambia so should we book BNB?
Mimi ni nani? Pesa.
Hiyo hiyo siku.
Hiyo hiyo siku, not thinking twice because it's money, yo.
Eh. Mm.
Akaniambia sawa, let's go. So mi tukaenda and of course mtoto hizi
Hukujali kwanza, hukujali like mmekutana na mtu siku ya kwanza?
Si siku ya kwanza, like si nimekuwa nikimserve, tuseme maybe yeah.
Si ndio hiyo ni kama siku ya kwanza hamjajuana, labda mjaenda hospitali mkapimwa, mkajuana vizuri like kiafya. Unaona mnakutana kwa siku ya kwanza na mmeenda Airbnb, nini BNB, hukufikiria kitu?
Mi sikufikiria kitu 'cause hata nikisema hiyo mambo ya ugonjwa, honestly, ugonjwa iko mbali.
Eh.
Sijai kuwa surrounded na watu wenye wako na ugonjwa, like for real. Yes, ziko, but ni rare. Ni rare sana. Mi hata sikuthink ati yo sijui nini ugonjwa mi nilisonga nalo mbaya sana.
Mechi. Eh.
So tukaenda, alafu hiyo siku akaniambia 'cause umekubali, akanipatia kwanza 100 Gs. Hiyo ni outside kwanza, si eti ni juu nimeshika mimba, hiyo ni outside.
Tuseme tu hiyo ni tip.
So mi ni juu nimekubali.
Eh.
So akanipatia 100 Gs.
Eh. Cash ama M-Pesa ama bank transfer?
Cash.
Eh. Ukahesabu hivi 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 mpaka
Kuna hata kuhesabu.
Eh.
Ah, yeah. Hapo hata moja ikimiss, bora ni mingi, like ni do mob na ni gechi.
Eh. Eh.
So like ndio akanipea do juu nimekubali.
Eh.
So ya time nikapima, sijapata ball bado. Lazima kuwe na temptations juu yo pesa no get. Ya pili, ya tatu, ya nne, ya five ndio ikakubali. Ako give up. Ndio sasa ikakubali.
Mechi tano.
Ndio tukapata saa ball.
Hizo ni mechi tano siku different different.
Eh, it's good different.
Ilikuwa inachukua mwezi, wiki, miaka ama?
Miaka?
Eh.
Ah, ilikuwa inachukua miaka.
Mm.
Seme tu like miezi, saa zingine wiki juu tulikuwa tuna count. So nikafika ya 5 juu nilikuwa na account. Hadi nilikuwa na note kwa novel. Juu ni surprise, aki ndasema aje. Sikuwa na expect. So nilikuwa hadi naeka kwa na note kila kitu yenye ina happen.
Na sasa vile ulipimwa mara ya kwanza ikakosekana, mara ya pili, ya tatu, hukuona like maybe uko na kasoro hivi, hukujishuku?
We nilijishuku vibaya, like nilikuwa najiambia, Miri, kwani form, kwani rada? So ile opportunity inakuja inaiende aje? As in utaforce issues. Hapo ndipo unaongeleshanga ancestors, unawapea deep fake promises whereby wanajua ni fake, lakini tu itabidi wamefulfill, hawana option. So ndio sasa ya tano ndio tuka get pregnant and alikuwa happy.
Kila kipimo mlikuwa mnaenda naye pamoja?
Eh, alikuwa tu ile like ako willing kabisa. Sasa hadi nikaanza kujiambia mimi msa alikuwa anaona izipata mtoto akatry na mwingine, maybe ako na wife. Mimi hata sikutaka kujua hizo. Bro, you're giving me money. So ndio hiyo ya tano ndio tukapata ball and all the stuff. He was happy. Hadi tukaekanga party. Kwanza nini unataka?
Wapi sasa? Eh.
Yo, tulieka party amazing. Yenye ilikuwa unakuja na La Vida.
Wapi hapo?
Eh, La Vida. So yenye unakuja na kadi zenye umeinvitiwa, like si ya kila mtu. Lazima ukuwe invited. So mwenye like it was na arrangements. Ai jameni, ilikuwa like awesome, like kabisa kabisa ina give.
Saizi umeinvolve wazazi ama bado?
Bado.
Eh.
Hey, chill, chill, chill.
Eh.
Background.
Eh.
Hapo bado sijawaambia. But sasa obvious reactions tu zitaonekana. So ilifika time wazazi wakaanza kunotice. Wazazi wako ama wako wakaanza kunotice like kuna kitu wrong. Ah, mi nikawadanganya, mama iko hivi na hivi na hivi, but cause ilikuwa tu agreement. Sasa ndo anaona kuna kitu ina change kimwili, alafu mi ni foodie, like mi ufinya, mi upita na food.
Kimwili ama kichele?
Mi ni fundi. Ai, skuli. Mangu ako kuna kitu yenye iko wrong. But bado tu kichela iko, kichela iko. Na provide vile inafaa.
Party after party. Ni kutoka kutoka.
But ama ni kutoka kutoka na nguo kuche, yo, like life imeanza kugive. Sasa ndio sasa ikafika point. Sasa mimba ikaanza kugrow and all the stuff. Nilikuwa happy juu tunaanza kubuy nguo za mtoi, una feel eish vizuri, lakini kumbuke ni payment. Sasa somehow mi nikaanza ku experience hiyo, bado na feel jealous juu ai hiyo tena ati ni let go. Tunafika hapo.
Sasa ndio ikafika point akanipatia kwanza 3 million.
3M.
Akanipea 3M na agreement na iko na 8 months.
Hiyo ni ball iko na nini, miezi mingapi?
Na agreement ilikuwa ngapi?
5.
Exactly.
Milioni 5.
Yeah. Sasa ndio 3 million akanipatia. So ikafika siku ya kugive birth. Kugive birth nayo nilikuwa na ka somehow issue juu ya kugive birth, but nikapata mtoto vizuri.
Normal.
Normal. Ndio nikapata mtoto and all the treatment. Hiyo siku akanipatia 1M. So hizo ni 4.
Zimefika 4. Eh.
Bakia moja.
Eh. Cash ama jua kuna mtu anajiuliza pale alikuwa anakupatia cash ama eh.
Hey. Aja ni cash cash. Jota saizo sa, okay, nilikuwa job but sikuwa na account. Sikuanga na account. Juu na save alafu sikuwa na save. Nilikuwa tu nikipata mimi natumia, bora niko sawa, bora uko na spare sawa. So hiyo hadi ilibidi nimefungua account. Jadi niko worried ni mimi nashika hizi pesa zote. Aya. Alafu tuka nini, ndio ikafika siku ya ku give birth, nika give birth vizuri, akanipatia hiyo, ikafika saa 4 am. Sasa ikabaki 1.
Ikabaki 1M sasa.
So jua lazima ufeed mtoto. Lazima ufeed mtoto. Mi nikaanza kufeed mtoto, nikafeed mtoto tu poa. Tukaendelea kufeed.
Kwa hiyo 4 million ama?
Ikafika place anataka kuchukua mtoto na tunasumbuana.
Hiyo ni mwaka gani?
Na guess kwanza
Mnasumbuana.
tunasumbuana sasa hiyo
Sasa mlikuwa mnasumbuana like umeanza kuzoeana na mtoto ama juu ya ile balance ama balance.
ile tumebond, yo tumebond na mtoto. Sitaki hata kusikia hata mtu ananichunia mtu hii.
Kadema ama kaboy?
Baby girl.
Eh.
Yeah.
Eh.
So tukaanza kusumbuana. Ai, mimi nikaona mimi sitasumbuana na msee. Na sasa ni amebakisha 1 million yangu. Unanisumbulia nini na ilikuwa agreement? Why are you even doing that? So tukasumbuana. Alafu saa hizo alikuwa amenichukulia nyumba Kileleshwa ya 3 bedroom. So alikuwa ananiambia usi worry about anything. Mimi ndakuwa tu na spend and all the stuff. So alikuwa na unataka ni shout hiyo ghetto.
Na mwanzo ulikuwa unaishi wapi? Ndio kuja 3 bedroom?
Situruke hiyo part.
Ulikuwa unaishi wapi mwanzo?
Hey, nilikuwa naishi Kibra.
Eh.
Okay, si feel ashamed of kusema, lakini hey, nilikuwa naishi Kibra.
Hapo ndo ulianzia.
Sasa ndio aka change life, nikaanza kushikililishwa. Hadi marafiki zangu wakinivisit wako, "Guy Mary, your life is changed." I'm like, "Yeah, period." 'Cause hata wakikuja nawaambia mtakula, I'll cater for everything.
Like unasikia vizuri wakikuja wajionee, washuhudie.
Vizuri ama vizuri, vizuri ama vizuri, 'cause I'm having the money na ball sasa, mi ndio rich.
Eh.
Hey, mi ndio rich. So ikafika point, so ndio nikakwambia tukaanza kusumbuana and all the stuff, ananitisha mtoto.
Mtoi sasa.
So ikafika place hadi ikaenda kwa court, nikapewa hadi barua. So ilinibidi niache kuball.
Kulikuwa na written agreement ama ilikuwa ni agreement ya mdomo?
Nilikuwanga nimerecord, but the phone that I was using sasa nilichange na sikumbuki, alafu unaona the deal imeivana. So hiyo recording kwa hiyo simu sasa ilikuwa Android, sitaki kushout. Sasa ndio nikahamia iPhone. Hata saizi sina hiyo iPhone yenyewe, tutafika hapo.
Umeuza?
So ilikuwa kwa hiyo talk. But sa hakukuwa na written anything 'cause sa naona mzungu ataweza aizi snitch hivyo, like hata izikuwa bitch hiyo design, kumbe ni bitch. So akakwama na 1 million yangu and all the stuff. So ndio ikafika point hataki hata kulipa rent na ni expensive,
Amegoma.
Amenikashifu. Sasa ndio ikafika point mi sitaki kupeana mtoto wangu bado kabisa kabisa, sitaki kupeana mtoto wangu. So ikabidi nimerudi ghetto
So mmehama huko, mko na mtoto huko?
Na singerudi Kibra, ilibidi nimekuja Kangemi. Maisha ikani humble na hivyo ndivyo story sasa iko. Na kutoka hapo hadi sahi anifuatilii tena. Sasa hizi na hustle, niko kazi mtaani. And
Sasa huna feel aje wakati mtoi wako kamzungu kana cheza cheza hapa ghetto na watoto wengine, huna feel aje?
imagine mi sina shida, na feel tu poa 'cause I believe lazima nda change life yake. Lazima, it was written, lazima nda change life yake.
Watu wakuchekelei?
Me don't give a damn. I live my life. So
So umeamua utakaa single hivi ama utakaa single hivi forever?
Eish, sasa unajua kuna Mnigeria ananifuata, but sitampea chance kwanza. Lazima kwanza nilee mtoto wangu kwanza and nimpe maisha poa because I believe, mi ni believer by the way. Lazima tu tuta make it.
So unajua kuna watu huwa wanasema ati mtu akiplay unapata mtu amekuwa hard kabisa, anasema mi sitajipata kwa relationship tena. Unapata mtu amekaa single miaka na miaka, ukapewa opportunity sasa hivi unaweza fall in love?
Acha nikwambie, one thing I love about living in ghetto, ukiwa life in ghetto lazima ukuwe hardcore. Sasa tunasikia nimegrow ghetto Kibra, lazima tu ukuwe hardcore, like lazima ujue venye utasurvive and all the stuff. So tuseme like tuna try relationship kama itaweza, haiwezi, mbona nikuforce? Haiwezi, like haiwezi ni ati nianze kulia, nalia nini? Na sasa niko na mtoto ananitegemea, unaanza kulia nini? So if the guy is interested, like anataka kuni saizi hata si relationship, ni marriage. Ni kama unanitaka kuja, kwa kitu tunaitanga kuhadaitheka, kitu kama hiyo. You come first, like say it all in front of my parents and your parents, like na tukuwe na agreement. Unajua niko na mtoto mzungu, eh. Yeah.
So mtu yeyote akajitokeza sasa hivi ako serious, uko sawa?
Eh, mtu mwenye ako serious, why not?
Unajua huwezi taka tu mtu hivi hivi, labda unataka qualities kaa gani kwa msee?
Nataka mtu mwenyewe, first of all, mtu mwenye hata achana na love, kama mtu mwenye anani respect mi na mtoi wangu. Hiyo tu ndio naweza taka. Mtu anani respect me and my kid, like atakuwa supportive and all the stuff. Yes, hata kama nitakuwa job, but somehow. Yeah.
Huyu ndio mtu unataka?
Eh.
So huwa nawaambia hizi stories ni real, zipo. Wengine wanafikiria ni mchezo. Kuna story tulifanya hapo awali na kuna watu waliifuatilia, wengine wakasema ni uongo, wengine wakasema ni ukweli. Hizi stories zipo na labda umeai experience kitu kama hiki. Nataka uniandikie pale kwenye comment section, na pia kama unataka kushare story yako ingia pale kwenye DM, manake huwa tunasema kwamba story huanzia hapa ndani ya Ramdee TV, na mtu akipewa nafasi ya kuzungumza huwa anafunguka na vitu zina change. Amesema kwamba akipata nafasi ingine ya kupata mtu ambaye atampenda ama atamuoa yupo tayari. Niandikie pale kwenye comment section. Utaweza? Presenter Ramsey ama ukipenda PR, na kila siku ukinipa shavu nitakupa shavu.